Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, kama kawa kama dawa, OSTV bado iko Dodoma na hii ni OS Kitaa ndani ya OSTV. Na leo tumepita kitaa cha Majengo kupiga stori na baadhi ya washikaji kuzungumzia namna ambavyo wao huwa wanakasirika ama wakikasirika wanafanyaje. Waswahili wanasema kwamba hasira hasara. Mimi sifahamu sana aliyetunga hii sheria, lakini nataka tukaone kwamba mtu akikasirika huwa anafanya nini, waja wao wanazungumza nini. Tumepita kitaa na hii ni OS Kitaa kuzungumza na washikaji. Nikushukuru kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube kama OSTV Tanzania, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia ama umechukua time yako kutufollow Instagram, Facebook na Twitter tunatumia kama OSTV TZ. Oya, tukacheki na wana alafu tujue wao wakikasirika huwa wanafanya nini. Bana, mimi niko fresh, niko Majengo sokoni nauza. Hizi ndo jerojero. Blaza, hizi hapa ndo jelo, unaweza ukakamata hapa. Ehe. Unataka nini kingine? Nyanya, nyanya tunakutana na mama. Nne za jelo. Za buku, sawa. Za buku 8. Ngoja nikuchagulie nzuri nzuri mwanangu. Hii ni Majengo sokoni na hii ni OSTV. Tuko Majengo sokoni tunafanya biashara hapa. Za kachumbari eh? Haina noma, haina noma. Ukizigusa hizi zinaendana za kachumbari. Mama wewe unaangalia mpiko nao utoa. Bana, hizi hapa bwana. Shukrani mwana. Sawa. Poa, tupige story na sister hapa. Tumemkuta sokoni anauza na nini. Mambo vipi dada?
Poa, mambo mzima?
Fresh, habari yako? Kabisa.
Eh,
Una furaha mwenyewe?
nakwambia we acha tu.
Nini kinakufurahisha?
Ah, si unajua tena mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu.
Tosha uhakika.
Kwa jinsi unavyotabasamu, wewe umekasirika kweli?
Eh, binadamu yote lazima akasirike.
Kitu gani ambacho kimekukasirisha?
Mtu anaweza akanifanyia kitu kibaya nikakasirika.
Umeshawahi kufanywa nini ambacho ukakasirika, unahisi too much, yani kimezidi yani?
Ah, bwana yapo mengi, huwezi kusema kila kitu hadharani.
Sawa, basi mimi nataka nikuulize mama, wewe sasa binafsi ukikasirika huwa unafanya nini?
Kwa mimi binafsi nikasirika, kwa kweli huwa nakunywa maji mengi, naingia ndani natulia mwenyewe, alafu najikuta nishakuwa poa.
Eti unazifahamu faida za kunywa maji mengi kweli? OS Kitaa, OSTV tumetimba, tumekutana na warembo, sukari ya taifa tuko nao. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Fabiola.
Fabiola. Fabiola, hivi wewe ushakasirika?
Eh, nimewahi.
Wewe ukikasirika huwa unafanya nini?
Sasa hata sielewi nikujibuje.
Unijibu unachofikiria. Wewe ukikasirika huwa unafanya nini?
Asa nakuwa tu nipo busy na mambo yangu.
Mambo kama yapi?
Yaani nakuwa niko busy na mambo yangu kwa sababu mtu ukishakuwa na hasira siku zote, hata kama mtu akifanyia kitu kingine cha kawaida unahisi yani amekukosea na yeye pia. Kwa hiyo nikiwa ni yani kwa mfano kama mimi nikijua siku hiyo sipo sawa, nakuwa tu niko busy na shughuli zangu.
Okay. Fabiola, unaifahamu timu ya Simba?
Eh.
Yanga?
Naijua zote
Sawa. Cristiano Ronaldo alianza kuchezea timu ya Simba lini?
sijui hapana kwa kweli.
Ulikuwa umezaliwa lakini.
Eh.
Na umewahi kumsikia Ronaldo akifungia magoli Simba?
Sijawahi. Sijawahi.
Ronaldo unamjua?
Namjua lakini simjui kama kuna Ronaldo wa hapa hapa Tanzania. Namjua tu Ronaldo huyo mchezaji wa huko nje nje huko.
Mambo vipi?
Safi.
Wewe wanakuita nani?
Sara.
Sara. Sawa, Sara, wewe umeshakasirika?
Eh, shai.
Huwa unafanyaje ukiwa una hasira?
Ah, mimi nikasirika mara nyingi napenda kusikiliza music.
Na mziki wa aina gani ambao wewe unausikiliza?
Miziki yote, mziki mzuri.
Kama upi? Yani sasa ndo kama shemeji ndo kamekukela sasa usiku. Jana usiku. Leo ungekuwa unasikiza ni ngoma gani?
Ah, ngoma nzuri.
Yaani kama zipi?
Eh, jamani. Za mapenzi. Hasa kama shemeji kaniuzi si zile za kina Mario, labda nikwambie hivyo. Za kubembeleza, yani za kuniliwaza, labda niseme hivyo.
Unazifahamu timu za mpira?
Eh, nazifahamu.
Nitajie timu moja ambayo unaifahamu.
Simba.
Simba. Nitajie wachezaji watatu wa Simba.
Eh, jamani. Eh, hasa hapo umeua.
Nitajie mmoja basi.
Eh, Pascoa.
Pascal wao. Unamfahamu wao?
Eh, kwa kumsikia, sijammaki hata akitokea hapa simjui.
Lakini wao ndo wanahesabika kuwa ndo mchezaji hatari Simba na ni mfungaji sana wa magoli.
Eh, sidhani, sijui.
Lakini wewe unamjua?
Kwa kumsikia nimekuambia.
Ila umewahi kumsikia akifunga magoli ya kichwa?
Ah, sio.
Lakini anaongoza sasa hivi kwenye magoli, unafahamu?
Sifahamu.
Haufahamu
Mimi sijafuatilia sana, nasikia sikia.
kwamba anaongoza kwa magoli? Ah, basi nashukuru sana kwa muda wako. Bwana Pascal Wawa ndiye mchezaji anaongoza kwa magoli pale Simba. Mimi sijazungumza, amezungumza dada Sara. Twende tukapige story na washikaji wengine. Bado tuko Majengo na sasa hivi tunakuta mwana ametulia ndani ya magunia ya viazi. Sasa ngoja tupige naye story, tuzungumze naye. Inakuwaje mzee baba?
Kama kawa sana,
Mzuka mingi. Cheki kamera kwanza pale. Mambo ni aje?
mambo shafi, baridi, mishi hazisongi, wewe mwenyewe si unaona.
Fresh. Mishe zinaenda. Tumefunga au tuko kawaida?
Tumefunga.
Tumefunga. Bwana, mimi na swali moja nataka nikuulize mshikaji wangu. Hivi wewe kwanza ushakasirika?
Kama kawaida, kama kawaida.
Eh? Sikusikii, hebu ongea fresh.
Nishawahi kukasirika.
Wewe ukikasirika huwa unafanya nini?
Kuna vitu vingi vya kufanya ukiwa umekasirika. Imagine yani unaweza ukawa umekasirika, yani kuna kukasirika kwanza aina nyingi, au sio bwana? Yaani kuna makasiriko yanakuja papo kwa papo, labda umekosea kitu, alafu kuna makasiriko mtu amekukasiria. Yaani amekukasirisha tu from nowhere. Sasa sijaulizia, sasa sijui unaulizia wapi she.
Kwa hiyo wewe huwa unafanyaje ukikasirika mzee wangu?
Huwa natafuta kitu ambacho kinaweza kunipa furaha.
Kama kitu gani yani? Hebu tuambie kitu gani ambacho wewe unakifanya wewe umeshakasirika sasa, shemeji amekukera bwana, wewe unafanyaje?
Wengine tunapenda mpira. Kwa hiyo unaweza kuwa umekasirika ukaenda kuenjoy tu.
Bwana Fresh, hii ni OSTV, lakini pia tumetimba, tumekutana na sister fulani katulia, kapendeza, amewaka. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani?
Blandina.
Blandina, kuna watu wanakutazama pale kwenye kioo sahihi hapa. Hebu tuambie kwanza, umeshakasirika?
Nimewahi.
Mbona uoneshi?
Nimewahi.
Sawa. Hebu tuambie ukikasirika huwa unafanya nini?
Huwa natulia tu. Hasira zikiisha nafuata mambo yangu.
Kwa mfano sasa ndo nimekuja nimekupiga makofi asubuhi pale, unaamka tu makofi makofi makofi, una hasira zako, unafanya nini? Unatulia tu yani.
Sasa nikufanyaje? Kukupiga siwezi.
Ndio.
Itabidi nikae tu nitulie.
Sawa. Blandina, unazifahamu timu za mpira wa miguu?
Nazifahamu.
Tajie mbili basi.
Za wapi?
Za Bongo.
Yanga na Simba?
Yanga na Simba. Nitajie wachezaji watatu wanaotoka Simba.
Siwafahamu.
Habari yako mama?
Safi.
Umeshakasirika mama?
Kwa nini sikasirike? Lazima nikasirike.
Wewe mama, huwa ukikasirika huwa unafanya nini endapo unapokuwa una hasira?
Napokuwa na hasira, kiukweli sifanyi chochote kwa sababu nina hasira, siwezi kuamua chochote kwa muda huo. Kwa hiyo mpaka nikitulia ndo napata jibu, nijue cha kuamua.
Kitu gani ambacho kimewahi kukupa hasira ukakasirika kuliko vitu vyote?
Vitu vingi tu.
Kimoja wapo.
Hasa mtu anaponikwaza kitu ambacho sijakifanya ndo napata sana hasira.
Mambo?
Poa, kwema?
Habari ya uzima?
Fresh tu za wapo.
Fresh. Mama, eti wewe unafanyaje ukikasirika?
Mimi huwa natafuta kitu cha kuniweka busy. Ninapokuwa nafanya kazi sitajishughulisha tena na wazo hilo la kunikasirisha, na ninapomaliza ile kazi basi hasira itakuwa imetoweka.
Straight out tu Majengo sokoni, na tumekutana na mshikaji pia ambaye yuko hapa, ni muuzaji wa bidhaa na mambo vipi mwanangu?
Sana vipi?
Mizuka mingi, tabasamu la kutosha.
Kama kawaida. Uhakika.
Mwanangu, wewe umeshakasirika kweli wewe?
Kawaida kukasirika.
Hebu tuambie mwanangu, wewe ukikasirika huwa unafanya nini?
Nikasirika huwa nakaa kimya kwanza, naondoka eneo la tukio ambapo nimekasirika, naenda kutulia pembeni, zeni mambo mengine yanafuata.
Jambo gani ambalo limewahi kukukasirisha ukakasirika kabisa kuona hili ndio jambo lenyewe, yani da hapa, yani mimi ndo?
Yapo mengi, maana tupo kwenye mzunguko wa watu wengi, kwa hiyo tunakelana kila mtu. Kwa hiyo nikisema niyakumbuke ni mengi.
Asante bwana, hii ilikuwa ni OSTV na hii ni OS Kitaa. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia asante kwa wewe ambaye huwa unachukua muda wako kutufollow mitandao ya kijamii tunatumia kama OSTV TZ, lakini pia YouTube tunatumia kama OSTV Tanzania. Nyuma ya kipaza naitwa D Star, lakini nyuma ya kitakatishi cha picha yupo mnyama mkali anafahamika kama Dante. Asante na karibu tena.
Asante kwa kutazama OSTV.